Hatimaye basi tunazidi kusonga mbele zaidi ndani ya nyumba, tukiwa tunazidi kucheua burudani babu kubwa ndani ya kampuni kubwa kabisa ambayo inaitwa The Next Level Burudani. Sauti ya DJ Shizzol Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy, basi inazidi kusika safi kabisa, hatimaye inakukaribisha sambamba zaidi katika sehemu ya tatu, bila shida yote, bila noma, bila tatizo. Basi kwa moyo wote twende sambamba kwenda kufahamu yaliyojili katika nafasi ya tatu. Picha yako bomba kabisa ambayo inatambulika kwa jina safi, My Father is Hero, baba yangu ni shujaa, baba yangu ni mshindi. Wow, hello, ni Kimbembe Bablai, ni msoto sotini kama kawa. Ni miongoni mwa matukio hatari kabisa ambayo utaweza kuyakuta mbele ya safari, tukiwa tunazidi kusonga mbele na series yetu safi hii. Yes, bado kwani ndo tunaanza na hii ni episode ya tatu. Mimi nakanyaga waya kama kawa. Ni usiku, safari ya kijana sasa si msao ilizidi kusonga mbele. Wakati wa hakika basi alizidi kupanja, wanasema kubanja na kupanja. Yes, anakoa kila sekta. Hali yake inazidi kuwa dhaifu kwa sababu alivuta ile hewa chafu, hivyo inazidi kumwelemea. Haya, upande wa pili ni katika kambi ile ambayo sasa kama jinsi unavyoshuhudia, jamaa ameshajimilikisha.
把这排哈尔516部，
Leo anampa kijana moja huu mzigo, kijana ambaye anaitwa Changamo, anakabidhiwa na kamandaka ambaye wanamuita Bango.
而且
Anaambiwa hapo ndani kumetunzwa kitu cha kumbukumbu ambacho kitu hichi kinatakiwa kiweze kufika kwa wakuu waweze kuona sisi namna gani ambavyo tulivyoweza kuifanya hii kazi.
离着工程派去的人一定
Kwa hiyo cha msingi natumaini andaa vijana tunatakiwa kwenda moja kwa moja kwenda kumaliza shughuli ambayo imebaki kwa upande wetu.
要重印完毕，不得拷贝。嘿，拿回来之一定要妥善保管，直到姬国将军到来的时候，你再亲手交给他。
Nadhani tuko sambamba.
嘿，拜托了。
Hatimaye panapambazuka, yani inakuwa ni asubuhi. Kijana hali yake bado ni mbaya, maskini wa Mungu. Alizidi kuchanja mbuga, lakini akiwa anazidi kusonga mbele nguvu zinamwishia, yale madawa yanazidi kutembea hatari. Kumbuka alivuta ile gesi, ni gesi yenye sijui nikwambie vipi, ina asili na ina effect babu kubwa katika mwili wa mwanadamu. Ikikuingia unaweza ukawa unahisi mwili unawasha, vidonda vinakutoka mwili mzima. Huwezi amini mambo kama hayo. Joto sio joto, kiungulia sio kiungulia. Sasa ndo hali ambayo maskini wa Mungu inamkuta kijana huyu akiwa katika poli hili. Anahisi mwili unamuwasha wote, maskini wa Mungu. Yaani kila kitu hakikaliki kwa upande wake. Vidonda vimeshaanza kumtoka, anatetemeka, mwili unamuwaka wote. I say, sasa hapa msituni nadhani atamsaidia. Baridi sio baridi, maskini wa Mungu. Wanamuita Simi Sao, nyota bomba kabisa picha yetu ya leo. Huyu chali ndugu yangu anapiga. Sijawahi kuona, acha nimsifie manake. Oh, ni kisanga. Sasa kama jinsi ambavyo tunavyoweza kutazama, tunaona moja kwa moja gari za Kijapani zinaandaliwa rasmi, kwa maana safari iliyopo kwa siku ya leo ni kwenda kwa kiongozi wao mkuu ili kusudi kwenda kupanga mikakati ya mwisho kwenda kumaliza mjadala.
龟田君，一切拜托了。
准座阁下请放心，我们不会。
Sasa anamwambia kijana Changamo kuwa tunakuacha, hakikisha kambi na kuwa amani na kusitokee tatizo lolote. Yeye mzee mkubwa leo Bwana Bango atakiwa kwenda kuonana na kiongozi wake mkuu ambaye wanamuita Mongo. Sasa hali ya kijana Simisao ni ngumu, ni mbaya. Ameshindwa kabisa kutembea, pamoja na kwamba amechukua mtu wa kumsaidia saidia kujikokota kufika mahala pengine, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Alipoangaza katika eneo hili usiku sana, alikuwa amekaribia na njia. Sasa naona kuna watu wanapita pale wakikokota mkokoteni na kunaonekana kama vile ametoka kuhemea sehemu bidhaa. Anasema chua chua, yani msaada, chomi, lakini hakuwa anaweza kutoa sana sauti. Sasa wakati Mungu Sofo Shizo, jamaa kati anaendesha mkokoteni huu, kweli kwa mbele aliona kama vile kuna mtu, kabidi asimamishe.
哎呀，你吓有鬼！
Ambaye se kuna mtu huko. Wewe usiku huu unaonaje mtu wewe?
看看，你看，
Ili eneo bado unaweza ukaona mamizimu eti. Anasema jamani hamna. Huyu sio mtu kweli. Sasa ikabidi wasoge sogee.
是人是鬼啊？这不是一人吗？这不是，哎，还活着呢啊！
Amekufa huyu. Sasa walikuwa na kiongozi wao ambaye alikuwa anaongoza kwa wakati huo, ni mzee mmoja hivi
活着呢。
ambaye anatambulika kwa jina safi kabisa, wanamuita Yesu, wanamuita Shaubudia.
赶紧抬车上。
哎，老爷，
Haya, sasa mzee ilibidi aweze kusogea. Anaambia mbebeni tuweze kumpeleka. Sasa anasemaje? Tutambeba tumpeleke hapa kati mizigo imejaa hapa. Akamwambia hebu shusheni baadhi ya mizigo tumpe msaada huyu mtu. Sio shangaa kitu gani mchukue bana. Sasa mzee anaonekana yeye roho yake ni safi tu. Ikabidi aweze kumpa msaada. Kweli alikuwa ametoka sehemu kuemea yes mazao. Kabidi kuporomosha baadhi ya mazao sasa kupata nafasi ya kuweza kumhifadhi mgonjwa huyu. Waone kama wanaweza kumpatia msaada. Hawamjui wala hawamfahamu. Sasa mzee huyu alipoweza kumtizama vizuri, naonekana anachomoza vipele vya hatari katika mwili wake.
病得很重啊。
Mzee alibaini tu na kujua kabisa huyu mtu atakuwa amekunywa sumu. Yupo serious. Hali yake ni mbaya. Kipindi hiko basi, kumbuka ule msafara ule kamanda Bwana Obango, yes, wanamuita Obango, alikuwa na safari ya kuelekea kwa bosi wake.
走走。
Na safari yake ilikuwa ni ndefu sana, ilimchukua hadi usiku ule. Sasa wakati anazidi kusonga mbele na msafara wake, ndo anawakuta watu hawa akiwa hapa.
大汽车看见了吗？
嗯，
这是干什么呢？
Siku zote Obango
杂耍包。
ni mtu ambaye anacheza na akili ya watu sana. Sasa baada ya kukuta kuna watu wako mbele, ikabidi amwagize kijana wake,
哎，说的没错，你看上面还有画呢。
vipi unaweza kaongea naye huyu jamaa Kijapani? Sasa ilionekana jamani wa China, halafu hamuelewi vizuri, ikabidi arudi kwa bosi. Asema watu ni wa China, halafu inaonekana wametoka sehemu kutafuta mazao ya chakula.
什么得干活？
Sasa inakuwaje?
是一些山野民妇。
Nasikiliza amri yako mheshimiwa.
请他们让一让。
Akasema watu wape heshima, anawaambia wapishi watoe hapo mzigo wao sisi tuweze kupita.
你们好，
Jamani wasalimia.
你们的东西挡住了我们的车子，请
Mbea jamani, sina shida na nyie wala sina tatizo. Naombeni tu mtoe kidogo. Hii gunia yenu tunataka tupite.
杂耍包吧。
Sasa mheshimiwa, salama lakini?
辛苦
Ambia ni salama, tunashukuru kwa kutusaidieni kutoa mzigo wenu sisi tupite. Ni hayo tu. Hao jamaa wanavunga, wanaheshima sana kwa Wachina wanapokutana nao, lakini bila kujua jamani manyambi si hatari.
了。はい。
Baada ya hapo sasa wanarudi ndani ya usafiri na hatimaye kuzidi kusonga mbele. Sasa mzee alijaribu kuangalia kwa makini sana watu.
Na raiti kama wangesanda akawasachi hawa China, basi wangemkuta jamaa aliweza kuwakimbia. Sasa jamaa wanapita namna hiyo, wanazidi kusonga mbele kama kawaida. Ni usiku ule, jamaa anapata msaada kwa watu hawa. Hali yake sio rafiki. Haya,
来了来了，来了来了，等一下啊！
sasa wanajikuta wanafika moja kwa moja mazingira nyumbani walipokuwa wanahitaji kufika watu hawa. Ni usiku ule, wakiwa wanajikokota na mtu aliweza kumuokota.
挺顺利的。
啊，都挺顺利。这车上拉的挺满的，我去叫伙计们把东西先卸了吧。
别急，先把人抬下来。
人？
哎，慢着，哎，慢。
这是干嘛的？
Kijana mmoja ambaye anapatikana hapa aliweza kuwapokea ndugu zake, kijana huyu ambaye wanamuita Hobeyu.
这边这边，
Kisha alielezwa kuna mtu ambaye anatakiwa aweze kufikishwa ndani, na baada ya hapo aitwe dokta kwa ajili ya kuja kumsaidia kumpa matibabu. Jamaa amekata moto, hali yake ni mbaya sana.
谁呀？这是咋的了？哟，怎么乱成这样了？
东家，
Sasa jamaa akaanza kumkagua, yaani vidonda vimeshaanza kumchomoza, yani vipele vya hatari hatari. Jamaa au vidonda wenyewe mzee vinatoa harufu ni hatari. Sasa madogo wanasema isio jamaa sikasha kufa huyu.
这伙计们还
Unatuletea maiti, hebu tukamzike bwana.
这是我的骡子，我给你买新的。
Ni mawazo ya kijana Tobe huyu. Ambaye hebu tulia, tukamzike huyu.
哎，
Lakini mzee akamwambia hapana, huyu mtu hajafa.
病还愣着干什么？
Huyu mtu hajafa, mpuuzi eti.
东家，当真不是麻风病？
Sasa mkuu, huyu mtu na hakika atapata unafuu kweli kwa hali unayoiona?
把他扔到外边去吧。
Anasema usiwe na maswali kama hayo. Alafu usiwe na maneno ambayo kidogo ni ya kijinga kijinga. Zungumza point. Pinicho sasa mzee mkubwa bwana Obango alikuwa ameshafika moja kwa moja kwa mkurugenzi Kitami manager, mzee mkubwa anamuita Domongo.
将军阁下，石井前来复命。
Anasema mkuu, mheshimiwa, nimekuja, mambo yote yatakuwa vizuri. Sasa baada ya hapo jamaa hajaongea kitu, bwana Domongo kiongozi wa Japani huyu alikwenda kuchukua swadi yake. Swadi hii ni ya dhahabu, ni panga moja hatari sana ambayo imetengenezwa kwa dhahabu mwanzo mwisho, na ni panga yenye sumu. Sasa akaanza kuipapasa mzee, hajamjibu chochote kijana wake, na wakati kaleta taarifa ambazo ni njema. Alichokifanya ni kuitoa panga yake kwenye ala. Sasa angalia, akakata kwanza hiyo karatasi hiyo. Maana yake nini? Jamaa alitokwa na jicho.
一八。
Sasa mheshimiwa, nini tena hiki? Hajakaa sana shambuliwa. Oho. Nini tena? Hello. Anadhibiti panga, kaganda bora akatwe. Kawaida Mjapani ni hivyo. Jamaa akakomeshea njiani. Nini tena? Jamaa akatulia tu, mheshimiwa afanye analotaka. Lakini baada hapo alisitisha habari hiyo.
你就不怕死吗？
作为一名帝国的勇士，石井，
Asema hebu niambie kilichoweza kuendelea huko. Asa mheshimiwa, tumefanikiwa na sasa ngome ile ipo chini yetu na wanajeshi wetu tumewaacha kule.
我知，
Kila kitu ni cha kwetu.
如果将军阁下
Kwa hizo ndo habari zenyewe.
保守秘密，
Mambo yote ni sadakta kabisa kama ulivyokuwa umeweza kutuagiza.
也请您给
Nimewaua wote, hakuna aliyesalimika hata mmoja.
恩准剖腹自尽。
Na ile eneo limekuwa la kwetu mpaka sasa.
你不但武艺高强，
Anasema najisikia vizuri sana kuwa na kijana shupavu kama wewe.
是计划定下来
Ni jambo jema sana ambalo leo unajaribu kunihabarisha.
秘密任务不能给你受训。东条将军命我把这把刀送给你。
Demongo anamwambia na leo hii nakukabidhi upanga huu ni kwa ajili yako. Wakati nakushambulia sio kwamba nilikuwa na maana kukuua wala kukata panga. Nilikuwa nikiashiria kwamba utautumia kwa staili hiyo upanga huu. Leo kijana anapata fursa kukabidhiwa ule upanga mzee, upanga wa dhahabu. Upanga ambao unatafutwaga sana watu wengi mzee. Sasa daktari aliletwa kwa ajili ya kumsaidia kijana bwana Simisao.
病吧，
老朽
Wanamuuliza vipi hali yake?
从未见过此怪病，冯老板还是另
Anasema kwa sasa kwa hali hii sio nzuri sana.
先生，疯病吧？
Mwacheni apumzike kwanza, matibabu yatafanyika mengi zaidi kwa kesho.
他还
Sasa kijana ambaye anaitwa huyu Hobeyue ni mwoga, anasema hebu tuambie kama kashakufa tukamzike bwana.
他冯老板，
Asa mtu hajafa, ni mzima kabisa. Ila bado anahitaji muda wa kupumzika mkubwa sana kwa sababu kuna sumu kali iliyomzunguka. Basi ndio kile ambacho daktari alichokizungumza.
给方先生拿些出诊费。
东家，您可全听见了，这病
Mkuu, sasa mtu kuna mtu tunamng'ang'ania ni nani lakini? Daktari ndo kashatoa majibu na majibu yake ni ya wasiwasi mtupu.
买个席子，把住口！
Eh? Mtu tukumtupe eti.
命
Asema mpuzi shakwambia kuwa na maneno ambayo kidogo ni mazuri. Ongea ujinga ujinga gani huo?
不了。
Huwezi kumtupa mtu mzima huyu.
方，我还能找谁？
Hajafa. Mtu hatumjui, hatumfahamu.
老马号小药铺，
Nakwambia funga mdomo wako. Sasa kusikia uchafu wako. Sawa?
我明儿个要去国际园主事儿。
Kile ukifahamini kama ukijua kitu kimoja katika maisha yako, popote pale unaweza ukapata shida. Huwezi kumjua yupi atakaye kusaidia. Leo inapaswa tuweze kuweza kuonesha ushirikiano wa kutosha kwa kijana.
你忘了吗？石井在被你特招入伍的第一天
Sasa kipindi hicho sasa ilibidi waweze kukaa kitako kwa ajili ya kuweza kujaji habari ambazo zitakazokuwa ni nyeti kwa upande wao kwa mara nyingine tena.
不饮酒。
Information number 2 ni wapi?
如不能有效实施天使计划，那么你的誓言将会落空。
将军，难道战争马上要开始了吗？
全面战争一触即发，不久我们就会有好消息了。
很好，如果是这样的话，那真是太好了。
中国的疆域实在是太大了，我们要做好长期作战的准备。但是，帝国的资源匮乏，我们没有那么多的钢铁，这就要发挥天使计划的作用了。
是的，我们要以最小的消耗来换取最大的胜利。
Yes.
将军，
Sasa mazungumzo yalikuwa ni mengi zaidi dhidi ya kijana ambaye anaitwa Obango sambamba kabisa na bosi wake ambaye wanamuita Domongo.
那些政客和
Domongo anasema kwamba kwa sasa kwa sababu njia imeshakwenda kuonekana inakuwa ni nzuri,
等到天使计划真正发挥威力的时候，
hatuna muda wa kupoteza wala kushangaa, tutaweza kuingia katika kijiji cha pili ambacho
我已经把电影胶片送往冲洗。
tutaingia kama style tulioingia nao, kama watu wema, hatutoingia kwa fujo.
我培育
Anasema ndio maana jisifia sana kuwa na kijana kama wewe.
部队投入。
Obango ni kijana mmoja mzuri sana mwenye akili mingi na imani hiyo kazi utaitimiza kwa mapema sana.
话作用。
Anasema staili yangu ni moja tu, kuingia kama mtu mwema na baada hapo nakuwa mwiba mkali kwa upande wao. Aisee, ndivyo ambavyo wao wanapanga njia zao kuweza kumfanya Mchina waamini, na wanapomwamini tu kwa muda basi anamaliza mambo yao kama kawaida. Hali ya yule kijana wa Kijapani sasa ni mbaya kweli kweli. Ile hewa ilimwasili kiasi kikubwa, anabanja, anawashwa huyo, hajapata matibabu yoyote yale, anazidi kuchomoza vipele. Sasa jamaa wako ambaye wanamuita Shingamo anasema pole kijana wangu, ni ajali kazini hiyo.
那么好起来的。
Baada hapo akawaita wenzake,
你们两个
ambi yale ya huyu kijana inaonekana kabisa huyu hawezi poneti kwa muda wote, Israeli akapiga misele katika roho yake,
电话都接触。
有一件事情，
hana msaada wote kwa upande wake.
仙人部
Sasa mzee mkubwa leo anamuaga mheshimiwa, anasema sasa naondoka, natumaini nitakaporudi nitarudi kwa ajili ya kukupa majibu mazuri ambayo yatakayokuwa ni ya furaha.
有一个人逃跑了，
Nitawafurumua kwa upande wa pili tena, na hiyo eneo tutalifanya kama ngome yetu kwa mara nyingine.
抓关叫做华勇，
Baada ya hapo tutakuwa tumejitafutia mazingira mazuri na makubwa zaidi ya kuweza kuendelea kuyamiliki.
所以
想不到你留下这么大一个隐
Ambia kijana wangu Bango, hakikisha usije ukaenda kinyume na mimi.
齐将军，
Unaweza ukawa rafiki yangu wa muda mfupi, lakini ukawa adui wa muda mfupi, wa muda mrefu, kwa maana huwa napenda adhabu zangu
兄弟，
患，弄
kuzitoa katika wakati ambao mtu hatarajii.
越好。
Na kusi fanya kazi inavyotakiwa. Wezi amini, ndio jinsi ambavyo inavyokuwa kwa Wajapani mzee. Ukitumwa kazi lazima wanataka wenyewe ufanikiwe, ukifeli kazi unayo. Basi eneo ambalo tunapigiwa hesabu, wezi amini, eneo kama hili watu wanaishi kwa amani, watu wanaishi kwa nguvu zao, watu wanafanya maonyesho ili kusudi basi wapate kuingiza mkono kinywani, kama jinsi ambavyo ilivyo ada. Michezo mbalimbali ikiwa inazidi kuendelea, basi mwenye kufurahishwa na michezo hiyo ndio anaweza kutoa kiasi chake cha pesa. Wana michezo wengi mno wako hapa. Yuko bwana mdogo kibonge hapa, yeye ana kanyani kake, basi anapigisha mazoezi kale kanyani, kanawakojolea watu, kawaonyesha vitu vya ajabu ajabu. Basi watu wanafurahia, wanatoa pesa, wakati mwingine akiendelea. Sasa kuna mfanyabiashara hapa anajaribu kuuza vitu vizuri vya watoto. Wajapani, watoto wa Kijapani walivyokuwa na tabia chafu, wanachukua bila malipo. Mpe hela yangu bwana, wanachukua kitu bila kunilipa ise. Wewe ushaambiwa sisi tunalipa. Kaanza kumuonyesha adabu mzee. Mtu anadai pesa yake lakini ni hatari. Muda huo huo anaingia mzee mkubwa bwana Bango, akawashikisha adabu vijana. Watu akakubali maelezo, akasema kweli wewe kaa kimya mpuzi wewe.
还不赶快住手！要给大日本帝国丢脸，还不赶快！
Akatoa amri kama Mjapani, pumbavu wakubwa wenye jaribuni kujiheshimu na poteeni hapa. Jana ikabidi wasepe.
各位乡亲们，
Jamani, samanini kwa wale aliowakuteni.
大日本帝国向大家，
Najua vijana wengine wanakosa adabu, wanasababisha mpaka sisi tunaonekana hatuna heshima. Ikabidi apewe pesa yule mtu. Jamaa anasema acha tu. Kwa maana umenisaidia. Jamaa anasema usipokee hela wewe. Mheshimiwa nakupa unakataa. Jamaa alishukuru sana. Jamaa anafanya wema kwa staili hiyo, lakini kumbe ajua anawaroga watu. Watu wa China wakapata furaha kuona mtu aliyewasaidia. Kipindi hicho kuna michezo ilikuwa inazidi kuendelea katika ngome moja hivi. Kuna watu wengi sana hucheza michezo hii na familia iko mbele na angalia. Alikuwa akifanya michezo kwa wakati huo basi alikuwa ni binti moja anamuita Cheya.
台下的各位好汉，不服的可以上。
Binti Cheya alizidi kuonesha michezo mbalimbali pembeni. Kumbuka babaka alikuwepo pale amekaa. Sasa akaomba nani ambaye anaweza akapigana na mimi? Aje. Sasa akajitokeza jamaa mmoja anasema mimi mbona naweza? Takudhibiti vizuri mno. Babako akaja naye na kitu inaitwa hatamu. Sasa washindane kuichezea. Yes. Binti yuko fiti kalifiti mno. Wanamuita Cheya. Mambo yake ni msala. Utagundua mbele ya safari. Uhu, ni hatari. Hello. Sasa jamaa amejitokeza anasema naye anaweza. Akadokolewa moja kwanza hapo. Wakati mambo yanaendelea, babako Bango anaangalia kila kitu hapo. Haya, binti kasimama kwenye kichwa cha jamaa anacheza nayo kichwa hapo. Wezi amini, akamfunga. Baada hapo akamzungusha mpaka chini. Ha.
你看见没有？这才是功夫呢，是吧？
嘿，别以为你长了胡子就是爷们儿。
哎，厉害厉害，服了服了服了！
侯班长啊，你这个千金身手不凡呐！
Sasa babake ni yule binti anaitwa Cheya, mzee ambaye wanamuita Tongya.
哪个
Tongya alikuwa anafurahi sana na kujisifia juu ya uwezo mkubwa ambao anajaribu kuonesha
我就
binti yake. Sasa akasema kama kuna mtu mwingine ajitokeze aje. Sasa kuna jamaa wangu mmoja wanamuita Mere Chango. Mere Chango ni mzee wa wenge vibaya mno. Waga anampenda huyu binti mzee, hamna mchezo. Ha.
那活宝上去干什么？从家上辈子
Nasema vipi, mbona anataka kutuletea utani tena kwenye shughuli? Nasema msikilize, nataka nini?
这个练，你是哪门？
Haya. Unaweza kupigana na mimi? Akasema mimi tena nimekuja kupigana.
啊，不对，逍遥。
Mimi nimekuja kukumbatia eti.
Ndio anasema jamaa vimba anaita utani.
你让我如何
Weki binti ulivyo mzuri. Takiwa kuelewa na shalebale kama mimi.
俩当着大
Nikikuoa utaka kuita shemeji azi itakuwa bomba sana eti.
抵挡住我的，我就
Eh? Nikakupa maisha mazuri ukaachana hii kazi yako hii.
好，
Anasema wewe, mimi nipo kazini eti.
行。
Jamaa akasema sasa poa. Ngoja nikuoneshe kitu. Jamaa yeye anasema ana pesa, babaka anamiliki hoteli kubwa sana. Kwa hiyo yeye akamwambia binti kwa kuwa na renzi anabidi atumie tamu yake, kila akirusha shilingi binti aipige na tamu. Angalia.
厉害呀！厉害！
Jamaa anachezea pesa, babaka anayo pesa chafu. Wanamuita Mere Chango. Amwaga pesa mingi, lakini binti kila inayodondoka anaigusa na ile tamu. Sasa wenzake alifagilia, hata alikadhalika watazamaji walikuweko walishangilia sana.
怎么样？
Vipi, zimeisha? Chukua hela zako basi ondoke.
还不是人呢？
Anasema hizi hela za kwako.
你是下了凡，我服。
Za kwangu? Ndio. Mimi nashukuru sana kwa mchezo unaonesha.
傻子！
Huyu jamaa anaongea nini? Mnamuelewa kweli?
行了行了，别废话了，
Zoa hela zako ondoke bwana.
行，那，
Jamani hapana. Mimi hizi hela kwa ajili yako eti.
捡你的钱呀！
Njoo chukua hela zako wewe.
哎，
Jamaa anasema sasa kama kaacha hela si tuokote. Haya njoni mchukue hizi hela. Watu kawasaidia kula siku hiyo mzee. Jamaa anavunga na hela, babaka na pesa mingi.
师兄，
Lakini hawajajua muda huo anapigiwa hesabu, Mjapani ameshakuja kuyapigia hesabu maeneo haya. Wakati michezo ilizidi kuendelea. Jamaa akakaa vizuri kuendelea kukagua utaalamu wao upo vipi. Mimi ni kusihi kwamba ni sehemu ya tatu, usikose episode ya 4 kujua nini ambacho kinachokwenda kuendelea. Wakati wanafanya michezo yao, kuna mtu mmoja alikuja, ni super tall, ni bonge ya mtu, ni mrefu huyo. Yaani ni mrefu. Cheki. Sasa anasema anataka pambane na huyu jamaa, apigane na huyu jamaa.
想跟我留
Anasema wewe, mimi sijaomba pambano na wewe. Akasema tofauti na hapo, hapatoshi hapa.
奉陪
Baba hatutaki fujo eti.
上！
Basi kama ndivyo hamna shida. Sasa angalia mchezo unaokwenda kuchezwa hapa. Haya, asante sana. Hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya 4 ipo karibu yako sambamba kabisa. Ni sauti ya DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu, nikizidi kuhusika vyema zaidi katika hiki kigongo. Usikose, hii hapa inakuja.